Watukufu wa Islam, awali ya yote lazima kwetu kumshukuru Allah Subhana pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nichukue fursa ya kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhana tariqun wahidun lisaadatina fi dunyana wa ukhrana. Yaqulu Rabbul Izza fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Tukiwa tunaelea katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Hijratun Nabawiyya, mengi yamezungumzwa na yataendelea kuzungumzwa na kusemwa, lakini mie nitasimama kwa ufupi kipengele cha fawaidul hijra, faida zilishapatikana na zinaendelea kutumika au zinaendelea kupatikana kwa sababu ya hijra ya Mtume Muhammad alipotoka Makka kwenda Madina. Lakini walisema waliosema, idha urifa sababu batala alajabu. Siku zote likitokea mtu amefanya jambo kinyume na kawaida, watu huwa wanauliza sababu. Hivyo hawa wasemaji wakasema jambo lolote ikijulikana sababu, basi ule mshangao kwa nini ilikuwa, kwa nini imetokea, huwa inaondoka. Hivyo na sisi kabla hatujazungumza fawaid zinazotokana katika suala la hijra, kwanza tutambulishe ma huwa alhijratun nabawiyya. Tunaposema mwaka wa Kiislamu hijria, tunaposema kwamba limefanyika tukio kubwa duniani wakati wa zama za Mtume Muhammad za hijra, basi acha tusimame tufahamu ma maana alhijra. Mafuhumu ya hijra, al-intiqalu min albaladi alalami lilistiqrari fi baladin akhar, dhalika natijatan liiddati asbabi wa fil asbabi fawaid. Hijra ni muhamo, ni kusogea. Mtu anatoka katika mji ambaye sasa umemchosha kwa sababu mbalimbali, ili atulie, ili apate utulivu, anatafuta mji mwingine, ili inakuwa jawabu na matokeo ya sababu zilizomfanya atoke katika eneo kwenda katika eneo lingine. Sasa tukizungumza hijra katika upande wa lugha ya Kiarabu, hutumia neno lao sema tarku shay'in ila akhar, kuliacha jambo fulani kuliendea jambo lingine, inakuwa hijra. Yalithibiti haya katika Qur'ani, maneno matukufu ya Allah Subhana, Ikiwa ni amri, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, warrujiza fahajur, kule kuabudu, kuviabudu asiyekuwa Allah subhana, yakiwemo masanamu na mengineyo aliyokuwa akiabudiwa, wewe fahajur ay uturuk, acha kuabudu hivyo, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipokuwa anaachana na kero za baadhi ya watu wa mji wa Makka, Mwenyezi Mungu alimwambia pia wahajurhum hajran jamila, ebu ukiwa unaachana nao, achana nao ili hali ikiwa wewe upo ukiwa mzuri na wao ukiwaacha wakiwa wazuri. Lakini kawaida ulimwenguni watu wote ulitumia jambo kwa lugha wanayoelewana kwa mujibu wa makubaliano. Waarabu wanapotaka kufanya jambo kupitia msemo, hawaangalii msemo ulivyokuja kwa lugha ya Kiarabu, bali huwa wanakaa pamoja, wanakubaliana ule msemo, alafu wanautumia hata kama haulingani huo msemo na kile wanachokifanya. Mfano, imeonekana mara nyingi ikisomwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alijua ameuleta ulimwengu na wana ulimwengu, kuna wale ambaye watakuwa wana kasoro zao kama wanadamu, wakawa wametengenezewa majina. Mfano, mtu anayechukua kitu cha mtu bila idhni kwa njia ya kuficha, katika Qur'ani akapewa jina akaitwa sariku, Kiswahili mwizi. Allah anasema kwenye Qur'ani, as-sariku was-sariqa faqta'u aydiyahuma. Waarabu hawakubali kulichukua neno linapokuja kisheria, kimatumizi, namna ya lugha, bali hukaa chini, kama aliwaipo mtume kufanya, wataiga alivyofanya mtume kupitia neno hilo. Wa ila wanakaa pamoja, wanakubaliana neno hili pamoja, maana yake ndiyo hii, lakini litumike wapi? Kwa hiyo walipokuwa Mwenyezi Mungu anamzungumza mwizi katika zile nchi zinazoendesha taratibu zao, hukumu zake kwa wale wenye kufanya majarima, basi mwizi huwa anakatwa mkono. Sasa Allah aliposema asariku wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi aina ya wanaume au mwanamke, mojawapo ikitokea kaiba, mkathibitisha wizi wake, mkateni mkono. Waarabu hawakuchukua jukumu la kuukata mkono kama ilivyosema Qur'ani yadu, bali waliamua kukata kibingu cha mkono. Hii kuonesha hawatumii neno kama ilivyo kavukavu katika lugha ya Kiarabu, bali huwa wanalihamisha, wanalipeleka katika matumizi ya makubaliano, wanaita istilahan. Kwa hiyo hijra katika lugha ya Kiarabu kama ilivyo ni intiqalu min shay'in ila shay'in akhar, kuama kutoka katika jambo kuliendea jambo lingine. Lakini lilipokuja katika sheria kufasiri maana ya kuama kwa Mtume Muhammad, wakaondoa fasiri hii ya kutoka sehemu kwenda sehemu, wakalileta kama ifuatavyo. Wakasema hijra Itabeba maana mbili, almadiya na shuuriya. Hijra maana ya makubaliano itakuwa ina maana ya kwanza inaitwa almadiya. Madia hii utakuwa unamuona mtu anafanya haraka, intiqalu min baladi shirki ila baladi lislam, kutoka katika eneo au mji au nchi iliyokithiri ndani yake maovu na ushirikina wa kumshirikisha Allah subhana, kuhamia katika mji ambao watu wanamwabudu Allah na kumpwekesha pasi na kumshirikisha. Hii itaendana kwa nia, hata kama tunaona unatoka sehemu kwenda sehemu nyingine itahitajika nia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwa sauti pana, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtu akihama kutoka mji kwenda mji mwingine kwa kukimbia ule mji aliopo, watu wanamshirikisha Allah, watu wanamuasi Allah, watu hawamwabudu Allah. Wakati anahama, kwa kuwa inakuwa ibada, itawajibika atie nia na ama kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Akaleta maneno yake Mtume akasema, innamal a'malu binniyati, matendo anayoyafanya mja akitarajia katika matendo hayo kulipwa, basi atawajibika atie nia anaama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa hijra almadia, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini istilaha katika maana ya pili, maana ya hijra, al-intiqalu bin nafsiyati al-islamiyya min marhalatin ila marhalatin akhar. Uhamaji wa aina ya pili, mtu yupo hapo hapo katika mji huo huo, eneo hilo hilo, nchi hiyo hiyo, tena yupo katika Uislamu, lakini anahama. Uhamaji wa kinafsi, umuoni kuwa ametoka hapa Magomeni, labda amekuja Temeke, lakini anahama kutoka kiwango fulani kwenda kiwango kingine. Inawezekana ilikuwa mara nyingine jamaa ya imamu ya magharibi huwa inampita, kadhalika dhuhuri na vipindi vingine, lakini anahama katika utaratibu huo. Unamkuta mnaswali naye vipindi vyote vitano jamaatan, nyuma ya imamu, sio peke yake. Huyu amehama nafsiyati lislamia min marhalati lkusala ila marhalati ataharuki watanshiti. Amehama kutoka katika kiwango cha uvivu wa kumwabudu Allah subhana, anakwenda katika kiwango cha uchangamfu na uharaka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na uhamaji huu ndio ulio bora kuliko uhamaji wa madia. Watu wataona umehama Magomeni, umekwenda Sinza, ukitangaza katika mdomo wako na dhahiri yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yawezekana kiwango cha kumwabudu Allah bado hakijapanda. Au mfano wake, ukiwa Muislamu na Waislamu wenzako ukahama kutoka katika hali ya faraka Ukaenda katika hali ya umoja na makubaliano na mshikamano. Inaitwa hijratu an-nafsiyatu al-islamia. Kwa ufupi, hii ndiyo maana ya neno al-hijra au tunaita hijiria. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tukio hili na haikuwa mara moja? Haraka haraka hijra za dhahiri zilikuwa tatu. Hijratu al-Habashia, masahaba waliama walikwenda Ethiopia, lakini baadaye hijratu ila Yathriba, wa ba'da hijratihi sallallahu alayhi wasallam summiya al-Madina. Amo la pili mwenyewe Mtume Muhammad alihama kutoka Maka kwenda Taif au Yathriba, baadaye pakaja kuitwa Madina alipokuja kuhamia amio ambalo leo ndio tunalizungumza hijiria. Sababu yake ilikuwaje? Na ndani ya sababu ndio tutapata faida. Zipo nyingi, lakini imependeza mno ili tupate kuchota sisi fawaida za hijra ambayo ndiyo anwani yetu. Ilikuwa adamu taqabbuli Makkata lilislami ibtidaan. Sababu kubwa ilikuwa hiyo. Mtume akaama kimadia, lakini kinafsia, kama tulivyotanguliza kueleza aina mbili hizo za kuama. Maka ulikatalika Uislamu mwanzoni, jambo lililokuwa maarufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Maka, amelelewa akiwa Maka, hivyo amekuwa akiwa Maka. Wakati anakuwa yale makuzi yake, watu wa Maka Makuraishi wale, kwa namna alivyokuwa akipendeza kitabia, ule ukuaji wake, wakamtengenezea majina na yote yalikuwa sifa. Wakamuita Al-Aminu alafu Sadiq, mkweli lakini pia muaminifu, kama vinalingana hivi, mkweli kisha muaminifu, kana kwamba maneno mawili haya ukiangalia kwa nje yanafanana, ukweli na uaminifu, lakini kiundani ni vitu viwili tofauti. Anaweza akawa mkweli akisema akasema hivyo hivyo, lakini akakosa uaminifu, akiaminiwa akawa akafanya khiana, lakini mkweli akisema. Lakini mtu anaweza akawa muaminifu pia akaukosa ukweli. Amana yako ukimpa ikafika kama ilivyo, lakini akisema akawa anapenda sana kuongopa. Lakini mtume wetu Muhammad sifa zote mbili alikuwa nazo, za uaminifu na ukweli. Makuraishi wakamuita al-Aminu Sadiq au Sadiqul Amin. Iliendelea maneno yao hayo na vitendo zidi yake, kwa maana ya kumsifia, lakini wakimpenda. Hatimaye alipofikisha miaka 40 ikawa anapenda, alichagua mchezo wa kwenda chaka, vijana wa sasa wanaita, anajitenga na watu, anakwenda katika milima huko majangwani, anakwenda kutafakuri, anafikiria ulimwengu huu umekuwaje, Nani kauleta? Kabla ya kuwepo kulikuwa nini? Watu wakasema kana yataabadu fi ghari Hira. Ile fikra wakati anafikiria, mie mpaka nimekuwa hivi nilikuwa wapi? Chanzo ilikuwaje? Waarabu wakaita ile ni ibada. Kwani hata Allah subhana alipokuwa anawataja watu wenye kufanya ibada aliwataja kwa sifa ya fikra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Kwa hiyo kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda katika ghari Hira, pango liliopo katika mlima wa Hira, anafanya tafakuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kana yataabadu, alikuwa anafanya ibada. Ghafla mnamo katika miaka 622 miladi, malaika Jibril akatelemka pangoni pale, akamkuta Mtume Muhammad anafanya tafakkur. Yeye akamfata, akamshika, akamwambia iqra. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama yeye akasema ma ana biqari'i famadha aqra'u, sikuwa mwenye kusoma mie, nisome nini? Malaika Jibrilu kama mwalimu, utaratibu ni ule ule tu. Walimu wa madrasa kimpelekea mtoto mara ya kwanza akamwambia sema fatha, akaisema. Ya pili fatha, akasema, akaambia akapumzike, alafu uje katwalii kisha ulete hapa. Akija akisema fatha, anamwambia hiyo nilikwambia fatha. Anasema fatha, nenda kapumzike uitwalii uilete. Akija akisema fatha, anachezea bakora mgongoni ili asisahau tena. Na yeye Mtume Muhammad mara ya pili malaika Jibrilu faghattahu ghattatan qawiyatan faqala lahu iqra, akamkamata Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril akamtikisa, kisha akambwaga, si kwa udhaifu wa Mtume Muhammad na si kwa sababu labda yeye mchukiwa Mtume Muhammad, ila ni ibtilaan min Allah. Kipimo cha kwanza anaangaliwa, lakini anasukumwa mapema kwa sababu anamuandaa, kuna msukumo mkubwa kuliko huu. Anamwambia ikra, asoma. Faqala ma ana biqari, nisome nini? Sikuwa mwenye kusoma. Malaika Jibrilu faghattahu thalitha ghattatan qawiyya hatta balagha minhu aljuhudu. Mara ya tatu malaika Jibrilu kamshika Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtikisa zaidi ya mara ya kwanza na ya pili, mpaka ikafikia mtume wetu Muhammad kupezwa nguvu, akiwa taabani, anakaribia kuchanganyikiwa. Akamsukuma kisha akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Akapokea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kutoka pangoni. Hofu imemjaa, pakukimbilia nyumbani kwake kwa mke wake Bi Khadija binti Khuwailid. Anafika anamwambia, nimekutana na jambo ambalo Si la kawaida, lakini ninachohisi ni baridi kali. Zammiluni, naomba msaada ili niweze kupata mashuka nijifunike. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anafunikwa mashuka, kisha baada ya muda mfupi tu, utulivu mchache, Malaika Jibrilu anakuja tena, anamsimamia, anamwambia ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Utume umekamilika, hayo mashuka uliyojifunika sasa hakuna baridi tena, kwa sasa utahisi joto. Hivyo inuka na uanze kazi ya kuhofisha, kwa sababu watu wa Makka bado hawajafikiwa na dawa ya imani. Waanzie na takhwif. Kum faandhir, amri ya kwanza kwa Mtume Muhammad, wapige mikwala. Kum faandhir, lakini kwa Allah haiwi uongo, kwa sababu ni hakika atakayeharibu Allah atamwadhibu. Kwa hiyo kum faandhir, hakumwambia kum fabashir. Abashiriwe nani watu wa Makka wakati huo? Bishara inatokaje? Watu washazama katika tugha. Ambia kum faandhir, simama uwahofishe, uwaogopeshe watu na adhabu ya Allah. Wa rabbaka fakabbir, na mtangaze Allah subhana kuwa yeye ndiyo mkubwa wa wakubwa katika dunia. Wa thiyabaka fatahhir, hapo ulipo nguo zako hazipo sawasawa kiusafi, zitafutie usafi. Warujiza fahajur. Amri ya kwanza ya kuama Mtume Muhammad hijra ilikuwa siku ya kwanza kushuka wahai. Wanavyoviabudu visivyokuwa Allah, wewe viache, tafuta cha kukiabudu. Na kwa sababu kashaambiwa warabbaka fakabbir, maana yake anayepaswa kuabudiwa atakuwa Allah subhana. Mtume wetu ameinuka, mtu wa kwanza kusikia dawa waliomo katika nyumba yake, Khadija, Ali na wengineo wa karibu. Dawa hii iliendelea polepole, kimya kimya, viumbani, majumbani, kwenye vikutano vidogo vidogo vya watu wachache, ndani ya miaka mitatu. Sirran, Mtume anafanya kimya kimya, siri. Watu wa Maka wakijiwa na jambo linalohusu Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzoni huwa wanaleta tabu. Kwa hiyo ikawa analingania kimya kimya miaka mitatu. Ilipotimia miaka mitatu, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, inakuja amri, anaambiwa basi yeye apotezee Mtume Muhammad, sio apigane, adharau, taaridhi, sio awarejeshe kwa nguvu, sio atumie nguvu akiwa peke yake, akiwa dhaifu. Kuna Waislamu leo neno kidogo tunataka kuonesha ubabe, acheze karate ili apige watu, kisa wamfati Allah subhanahu. A'rid fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. I'rad sio jahiduhum. Mwanzoni haikuja jihadi, ingekuwa tabu, asingefika. Unataka kuutengeneza Uislamu polepole, ukitumia nguvu mwanzoni haufiki hata pale. Ambia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, tangaza ile ambalo Allah subhanahu anakwambia ulitangaze, na ikitokea taabu kidogo kwa hao watu wako wa Makka, usitumie nguvu mwanzoni, bali wadharau. Amri ya Allah subhanahu ikija kwa Mtume Muhammad hairudi nyuma ila kutekelezwa.
Mtume akachukua jukumu la kutangaza Uislamu. Alipotangaza Uislamu sasa, wale waliokuwa wakimuita al-Aminu Sadiqul Amin, ikawa wanampenda, waliokuwa wakimpenda wakimsifia, hatimaye wakabadilika kuwa bugdha na maudhi kwa Mtume Muhammad na baadhi waliomkubali Mtume Muhammad. Fastadda al-adha linabiyina sallallahu alayhi wasallama wa ashabi, yakapamba moto maudhi kwa mtume wetu Muhammad na masahaba zake wachache waliokubali. Kilichotokea ni nini? Yale maudhi kuzidi, mtume wetu akafanya hijra madia wa nafsia, kubadilisha mji, lakini pia hata kiibada. Ndipo akatoka sallallahu alayhi wasallam kwenda Taifi, laalla yajidu man yaqulu la ilaha illa Allah, laalla yajidu ardan khasban tambutu fihi shajaratu kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaona asogee kidogo, atoke katika mji wa Makka aelekee Yathriba au Taif, wenda akapata ardhi itakayekuwa na mbolea na rutuba, akipanda ule mti wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah utaota. Hijra ya kwanza na faida zake, faida za hijra. Akaama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif, lakini watu wa Taif wao walikuwa ashaddu qaswatan min ahli Makka, walizidi chuki na ubaya, afadhali hata wale watu wa Makka. Tarajio la mtume lilikosekana Taif kwa mara ya kwanza. Wao waliongeza sio kuchukia da'wa tu kama watu wa Makka, bali waliwaamrisha wale masufaha. Kwa Tanzania masufaha, kwa lugha ya Kiarabu mateja. Akishika bisibisi teja hairudi nyuma. Akwambia mpige nyiwe, hilo utapigwa kweli, halirudi. Mpe msumari, utapigwa kweli msumari. Watu wa Taif wakawatafuta wale, wakaambia mpigeni mawe kisha mumzomee mayowe. Wanachukua mawe wanampiga Mtume Muhammad. Mtume akwenda peka Taif, alikuwa na mtu mmoja aitwa Zaidi, na huu ndio utaratibu, uswatun hasana kwa Mtume. Sheikh Afifu, usitembee tembee peka bwana, osha kuwa shekhe bwana, angalau akukuziwia hata ile ya teja mkabe, basi unamtangazia kabwa wewe unakimbia. Mawe ya masufaha yakitupwa yanakwenda kumfikia Zaidu. Waliosema wanasema imeonekana majiraha katika mgongo wa Zaidu ya mawe ambayo yanamkosa Mtume. Yaliyompata Mtume yalikuwa yanampata maeneo ya miguuni, Zaidu anashindwa kujigawa. Mawe ya mgongoni kwa Mtume na kichwani, hivyo ya miguuni ikawa yanapita, Mtume ikawa anatiririka damu. Ndipo Mtume wetu Muhammad akaenda katika bustani ya Utba ibn Rabia na Shuaiba, akainua mikono, ambao leo Waislamu tunasahau sana dua. Mara nyingine ufikia uitwa dua hizi ni bid'a, lakini dua ndiyo mukhu al-ibada, dua ndiyo hayatul insania. Ukiwa na matatizo rejea Dua, adhkari alizosema Mtume Muhammad hutatuka. Angalia hapa, Mtume anatatuliwa tatizo, lakini sio Mtume tu. Faida za hijra sisi Waislamu sote tunazitumia sasa hivi. Aliinua mikono Mtume, ilikuwa hijra ya kwanza kwa Mtume, lakini ilikuwa faida kwa ulimwengu mzima. Alisema maneno yafuatayo Mtume wetu Muhammad: Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala al-makhluqina wa anta arhamur rahimin anta rabbil mustad'afina anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatahajjamuni am ila aduwwi mallaktahu amri ya rabbi in lam yakun alayya ghadabu minka fala ubali ya rabbi in lam yakun ghadabu minka alayna fala nubali walakinna afiyataka awsa'u lana ya arhamar rahimin. Kainua mikono anamwambia Rabbi, kwako nastakia udhaifu wa nguvu zangu. Ya Rabbi, kwako nastakia uchache wa mbinu zangu na mipango yangu, nimeishiwa mbinu. Ya Rabbi, kwako nastakia unyanyasaji wa watu wanavyoninyanyasa mie, na wewe ndio muhurumiaji wa wenye kuhurumiwa. Wewe ndio Mola wangu na ndio Mola wa wanyonge. Unaniacha na nani ya Rabbi kwa kazi ulionipa? Unaniacha na mtu wa mbali akinishambulia, au unaniacha na adui umemmilikisha jambo langu hili ananishambulia? Ikiwa si ghadhabu kutoka kwako yanayonipata mimi na masahaba zangu na umma wangu, basi ya Rabbi mie sijali. Tunachohitaji kutoka kwako afya na uzima toshelevu kwetu, ewe Mwenyezi Mungu. Alipoongea maneno haya, na sisi tutumie dua hii kwa sababu ilikuwa mustajaba muda huo huo. Malaika Jibril akapewa amri ya Allah, akapasua anga, akaja mpaka katika eneo aliyosimama Mtume Muhammad. Aambia, inna rabbaka ya Muhammadu yasaluka in shi'ta la atbakana alayhimul akhshabaini in shi'ta ya Muhammad la asqatna alayhimus samaa kisafa ikhtari ya Muhammad bainahuma. Malaika Jibril wamekuja anatetema, amepasua anga za mbingu, maneno yamefika mbinguni. Malaika Jibrilu katika ulimwengu wa malaika ameambiwa nenda kaangamize, lakini kampe khiari Mtume Muhammad. Akitaka Muhammadi kamuulize mawili achague. Tuamuru mlima miwili ya Makka iwaangamize tena wasionekane duniani watu wa Makka. Chukulia hiyo, watu wa Makka wangeangamia kipindi kile, muda ule, wakati ule. Mtume angesema angamiza, maana yake angebaki nani katika ardhi hii leo? Faidatul hijra, hii ndio faida ya kuhama, faida ya hijra kwa Mtume Muhammad. Tunanufaika sisi. Ukitaka tuwateremshie milima miwili tuwaangamize, tusibakishe kitu hapa duniani. Wa imma tufungue mbingu tuteremshe pande lije liwafunike wana ulimwengu. Chagua Muhammad. Fawaidul hijra, nini kilitokea na majibu yalitokea kwa Mtume Muhammad? Mtume alisema, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun la'alla yakhruju min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah la aqulu hadha wala dhaka Allahumma ihdi qaumi, ya Rabbi, sichagui la kuwaangamiza na milima wala kuwatelemshia pande la mbingu, bali ninachokisema waongoze watu wangu, kwani wanachokifanya hawatambui. Wenda ikatoka katika migongo yao mbegu ambayo itakuja kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallu ala nabi.
Chukulia wewe Mtume Muhammad angetoa neno tu, naam, telemsha mbingu, nani angebaki katika dunia hii? Naam, telemsha milima miwili, nani angebaki katika dunia hii? Alipomaliza kuomba maombi hayo akasoma Mtume Muhammad, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Kisha akadondoka chini Mtume Muhammad akaanza kulia, akakumbuka Nabii Nuhu, yeye aliamua kuangamiza watu wake. Nabii Ibrahim alisema, Mwenyezi Mungu chagua, atakayenifuata ndio wangu, atakayeniasi una maamuzi kumwadhibu au kumsamehe. Lakini Nuhu yeye aliamua kutoa tamshi la kuwaangamiza moja kwa moja. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Rabbi usimuache yoyote atakayethubutu kukufuru wewe na kukushirikisha katika ardhi hii, usiache, kwani ikiwa utamuacha, la yalidu, hatopata mtoto illa fajiran, isipokuwa atakayekuja kuwa muovu, kafara, mwenye kukufuru Allah. Hivyo angamiza. Sasa alipokumbuka yale, na yeye kashaletewa chaguzi mbili Mtume Muhammad, akasoma hii aya, kisha akadondoka chini akaanza kulia. Mtume Muhammad analia, inasikika miungurumo ya kulia, miguno, analia Mtume Muhammad. Mtu anaelia, mtu mkubwa akiwa analia, machozi yanatoka na miguno kwa mbali unaisikia, anajikaza kidogo asilie, lakini imeshindikana kujikaza, hatimaye unasikia miungurumo ya ajabu ajabu. Mtu mkubwa kazidiwa, analia. Muda huo malaika Jibril amekwisharejea kwa Allah Subhanahu, ambia bwana, anasema waongoze watu wake, hahitaji kuadhibu. Lakini kabla hajaondoka alimwambia sadaqa sadaqa man sammaka raufan rahima ya Muhammad. Hali hii ulionayo Muhammad, miguu imepasuka inatiririka damu, Allah ameleta ofa ya kuchagua adhabu, leo unasema awaongoze, awasamehe, asiwaangamize. Kweli aliyekuita wewe raufan rahima amesema kweli, ambaye ni Allah. Bilmu'minina raufun rahim, Mtume Muhammad azizun kwetu sie, anapupa lile ambalo sisi linatupa tabu, yeye kwake ndo analitaka. Lile ambalo linatupa raha sie, yeye hana shida nalo. Huyu ndio Mtume Muhammad, na hii ndio faida ya hijra Waislamu. Amekwenda malaika Jibrilu, Allah subhanahu anamuuliza malaika Jibrilu, wama yubki Muhammad wa huwa ya'lam bihali Muhammad. Jibrilu, Muhammad kinamliza nini? Lakini Allah sio anamuuliza malaika Jibrilu, yeye ajui, anajua kinachomfanya aliye Muhammad. Yeye ni Allah bwana. Kamwambie nini kinamliza, kamuulize. Malaika Jibrilu anashuka, aambia Muhammad, inna rabbaka yasaluka ma yubkika. Sasa unalia nini? Kwa sababu kukuletea chaguzi umezikataa zote, kinachokuliza nini? Mtume wetu akawa anasema ummati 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 ya Rabbi, niachie umma wangu Mwenyezi Mungu, siuangamize kama ulivyoangamiza nyumba zilizopita. Malaika Jibril anapeleka salamu kwa Allah, Allah anamwambia, akamwambie Muhammad, fa innahu yaqulu ummati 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 wa ana aqulu rahmati rahmati sawfa nu'ti Muhammad li ummatihi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kamwambie Muhammad kama yeye analilia umma wake, mie nisiuangamize. La nasuu Muhammad, hatutomfanyia mabaya Muhammad kwa umma wake. Yeye akisema umma wangu umma wangu umma wangu, mie Allah nasema huruma wangu huruma wangu, nitawaacha umma wa Mtume Muhammadi na wala sitomriza Muhammadi na wala sitomuuzi, nitakuja kumpa, ataridhia Mtume Muhammad. Tunapona mabwana. Hijra Ya Mtume Muhammad inatupeleka kwenye kupona sisi. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihi, Allah hawezi kuwaadhibu kama alivyoadhibu nyumati zilizopita, ili hali Muhammad yupo nao wakati ule yupo hai Mtume. Kwa sasa Mtume hayupo, Mungu anaweza akaleta gharka? La. Wama kana Allahu bimuadhibihim wa hum yastaghfirun, Allah hawezi kuleta gharka katika umma wa Mtume Muhammad muda wa kuwa umma wenyewe bado wanafanya istighfari, lakini ule uhai wa mtume wa madia tuliyokuwa tukimuona bado uhai ule kwa vyote alivyomwahidi Allah vinaendelea mpaka sasa baada ya kufa Mtume Muhammad. Hatutoadhibiwa sie muda wa kuwa tunamtaja Mtume Muhammad katika dunia hii. Hivi vinavyokuja vichache vichache vinavyotokea, mara gari imepata ajali, watu 100 wamekufa hapo hapo 20, hivi ni vionjoonjo tu vile. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ukizidi sana na tu bakora tu kidogo, lakini sio kutuangamiza wote. Allah tuangamizi kwa sababu mtume wetu alipofanya hijra alisema ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Malaika Jibrilu kafikisha salamu kwa mtume. Mtume wetu Muhammad sallam anafanya safari, anarudi Madina. Faida ya hijra, tunapoikumbuka hijra tunakumbuka namna gani Mtume sallam alivyokuwa akitupenda sisi, namna gani alivyothubutu kuweka bega lake kama ngao, yani umma wake usije ukaangamizwa tu kirahisi kama walivyoangamizwa watu wa Nuhu. Nabii Nuhu watu wake walikuwa wagumu kuelewa, majeuli, vibli. Miaka 950, 1000 kasoro 50, wanalinganiwa kwa hekima zote na busara ya hali ya juu, mwabudieni Allah. Lakini bado wanamwambia Nuhu, we majnunu, sahirun, mwehu, ueleweki, wewe umepotea. Sasa Mwenyezi Mungu akaona ngoja, ndio sisi tumepona, lakini kuna wenzetu wameangamia, ngoja tuwape kidogo, tutoe kidogo asiyefahamu, japo ni visa maarufu. Watu wa Nuhu waliangamizwa, ndio maana Mtume alikumbuka akasoma aya hii. Mwenyezi Mungu akamwambia basi isiwe shida, nataka kuleta gharka hapo, lakini kwa muda maalum. Hebu andaa chombo cha kuvukia maji, jahazi. Nabii Nuhu akaandaa jahazi, lakini wakawa wanashangaa watu wa Sham, hatuna bahari kubwa sie, hatuna mvua sie, hatuna mito, jahazi hili jangwani hapa kwenye mwamba wa jiwe analitengeneza, analipeleka wapi? Hatujakwambieni huyu mwe huyu anatengeneza jahazi Nuhu kila kukicha, anaunda mbao, miti, anaunda jahazi anatengeneza, lakini hamna dalili ya mvua, hakuna bahari kubwa, hakuna mto, ni mwamba wa jiwe wanapoishi miji ya Sham. Kalitengeneza jahazi, limemalizika tayari, limependeza. Sasa yule kalitengeneza, si hapa tuna bahari. Sasa Yesu anasema yeye anajiita yeye mtume, nabii, ngoja tulichafue. Watu ikawa wameanza wanapata haja zao majumbani, wanatia kwenye vifuko. Kwa wakati wa sasa mifuko wanapeleka kwenye ile jahazi, wanatupia pale. Imekwenda imekwenda, mwisho wake wanapeleka mifuko haifai, wanaenda pale pale wenyewe, mtu anaachia pale. Nabii Nuhu roho inauma. Mungu umeniambia tengeneze jahazi, utawaangamiza, kuangamiza je, uangamizi nimekuomba. Leo tena wanazidi kuniudhi jahazi langu, wanaweka uchafu. Bwana, jahazi likajaa uchafu mpaka halionekani. Chukulia Magomeni hii katikati hapo barabara, uweke chombo, waambie watu wote hapa asubuhi mwamkie pale, jioni mwamkie pale, mchana mkishashiba pale. Hilo jahazi linakuwa jahazi la aina gani? Likajaa, likaziba lote, halionekani. Ule muda aliyoupanga Allah umetimia, na yale maombi ya Nuhu, rabbi la tadhara ala al-ardi min al-kafirina dayara. Sasa umefika muda wa kuangamiza. Mwenyezi Mungu akapeleka maradhi, watu wote wakawa wanababuka ngozi, Mtu mweusi kama mia anakuwa na mabakabaka meupe, mtu mweupe anakuwa na mabakabaka meusi kama hafifu, anakuwa mabaka meusi kila sehemu. Ikawaje? Tafuta dawa, dawa hakuna. Lakini kama kawaida wanaenda kufanya majambo yao. Siku moja usiku mtu katoka na familia yake, wote wana mabaka. Twende tukamkomoe Nuhu. Kama kawaida, twende tukapumue pale pale. Wakwenda kupumua pale, akakosea yule mzee, akateleza yule mzee wa kiume, akadondokea. Anajipangusa, anaona yale madoa yanaondoka ya mwili, anakuwa mzuri, mwili wake umerudi. Hebu jipanguseni. Anambia mkewe ajipanguse, kawa safi. Watoto wake msimwambie mtu kwamba sisi tumepona kupitia hali hii. Uchafu sisi mpaka uchafu tumepona, hamna kusema. Wamerudi nyumbani. Watoto ndio watoto. Waswahili wanasema ngoma ya kitoto haichezi, haikeshi. Wanacheza cheza cheza nyimbo na wenzetu wazuri mwe. Baba kakataza, lakini tuliingia pale. Wapi? Pale. Wapi? Pale. Ule uchafu ndo pale pale tumepona, tuliingia mwe tukapona. Lakini baba kakataza tusiseme. Lakini ndo anasema hivyo mtoto. Wala akaenda kuambia wazazi wao, ambia ina maana ndio maana wao wamepona wao kwa usiku, na wao wazee wakatoka wakapuma. Unajua kupuma? Wakaogelea mle kutoka wamepona. Basi familia mbili ikawatangazo mji mzima. Ibana ile dawa yale mambo yetu dawa. Kwa hiyo wote wakawa wanakwenda kupuma. Bwana, watu wanapona bwana, mji mzima. Mji mzima wanapona. Hatimaye kinacholiwa kinaliwa tu. Kwa hiyo ilikuwa mpango tena, mtu akiweka leo muda huu mtu anavizia, akiinuka yeye anabeba. Kwa mtu anavizia pale, nani kaja kushusha mzigo, akishusha yeye anabeba na dawa, kapona. Hatimaye hakuna anoleta mzigo wake pale. Shakuwa dili kama unavyoona makopo ya chupa ya maji ya kunywa tu hapa mjini. Basi hatimaye hakuna pale, tufanyaje? Wanalamba na ulimi. Manake ukitia matemate tu ulovulovu tu ukiupata ule ukijipaka umekuwa safi. Hatimaye wakawa wanalamba jahazi, majambo yao wanalamba kwa ulimi. Mungu Allah Rabbu Rabbu. Bwana walichezea, walikula hizi, walikula zile chafu zao walikula. Mtu anapakaza mate analamba kwa ulimi pa, akiwahi kabla hajakauka akijipaka kapona. Kwa matokeo yake ililambwa jahazi. Baada kwa maji wakaona wanaharibu, walilamba kwa ndimi zao. Jahazi limekuwa safi. Allah akaiambia mbingu lete maji, ardhi na wewe toa maji. Faltaka almau ala amrin qad qudir, yakakutana maji kwa kufata amri ambayo tayari ilipangwa na imekwisha pita. Jahazi likiwa safi limelambwa na ndimi zao. Nabii Nuhu na watu wake wakaingia, na wale wasiomtaka Nuhu, wasiyekubali dawa ya Nuhu, maji ikawa yanakwenda mara ya magoti, kifua, mpaka wamezama. Na Nuhu na watu wake, huyo jahazi linapaa likiwa halina hata harufu, kwa sababu lilifika mahali lilambwa na ndimi. Huyu ndio Allah. Na hizi ndio faida za hijra. Nuhu aliwahama wale watu wake, nafsiyatil islamia, kinafsi aliwahama, ikapatikana faida ya watu kwenda kulisafisha jahazi lake. Haiwezekani ufanye hijra alafu usipate faida katika hijra, ipo. Ndiyo maana Mtume Muhammad SAW alipokumbuka yeye aliamua kuisoma aya akalia, wasije umma wangu na wao wakapatwa na haya yaliyowapata watu wa Nuhu na nyumati zilizopita. Sababu ya kwanza ilikuwa hiyo na faida zake za hijra.
Lakini sababu ya pili ya hijra kwa Mtume Muhammad, na ndiyo faida, kabulu almadinati almunawwara lida'wati nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wao hawakuwa kama watu wa Maka. Waliposikia dawa tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliipokea na wakaungana mkono katika msimu wa hija ambaye Mtume alikwenda kuhiji katika eneo la Mina, pakaitwa Aqabatul Ula. Watu wa Madina walikubali Uislamu wakiwa takriban watu sita, na wote walikuwa wanatokana na kabila la Khazraji, maansari hao. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliwalingania, lakini Allah alishaandaa kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walikuwa wanajua katika Taurati kwamba kuna mtume atakuja na ndio atakuja kufunga utume. Sasa wale Khazraji wao wakawa wanasikia ndimi za Mayahudi kila mara wakimtaja yule mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mara wanamtaja, kila mara wakimtaja. Kwa alipokuja, alipowatangazia dawa ile ya Uislamu, akasema huyu ndiye waliyekuwa wakimtaja Mayahudi, kwa hiyo acha tuwaisisi watu sita. Wakamuunga mkono Mtume Muhammad pale pale. Sisi hapa tunajifunza kwa faida hii ya hijra kupitia hawa watu sita. Unaposikia jambo la kheri usibaki nyuma, wai kabla hujawaiwa, kama walivyokuwa hawa Makhazaraji ambaye waliingia katika Uislamu haraka mno kwa kusikia wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kheri unapotajiwa unatakiwa kuharakisha kulifanya pale unapopata fursa. Kule kungoja ngoja mara nyingine huja ukakosa. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua yeye atakuwa mtume wa ulimwengu, hivyo alichokibeba dawa yake ni dawa ya ulimwengu. Unatakiwa dawa ienee duniani, na yeye masulia ya ufikishaji huu anayo. Alipohisi hivyo, aliwajibika kufanya mipango aweze kufikisha hivyo. Kwa kuwa watu wa Maka wamekuwa wagumu, akaona atoke mtume wetu sallallahu alaihi wasallam apeleke sehemu nyingine dawa kwa njia ambayo Allah subhana atamwafikisha nayo. Ikafanyika hijra kubwa ambayo kitarehe leo tunasoma 1444 Hijiria. Safari hii ilianza pale Makuraishi wa Maka walipoona watu wengi wanaingia katika Uislamu, na sasa jambo limeanza kuwa maarufu, sio jipya tena, na wengi wanaeslimu ni katika wale watu makuhani wa mji wa Maka. Nikisema makuhani kwa lugha sasa wababe, akina Abu Bakar, akina Umar. Hivyo Makuraishi walichokifanya, wakaitisha kongamano kubwa la kujadili ujio wa dawa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kongamano hili lilifanyika katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Qusay ibn Kilabi, kiudugu na Mtume Muhammad ni baba yake mdogo. Wamebaki mule Wakapitisha rai za aina tatu. Rai ya kwanza wakasema tumuhamishe Mtume Muhammad Maka, asirudi tena hapa, aondoke ili tugombokane na maudhi yake. Walikuwa wanaona maudhi ile dawa, wao walikuwa wanaona maudhi na kero. Rai ile ikapingwa na mtu mmoja anaitwa Abu Jahal, akasema yule ukimtoa hapo ukampeleka mbali na hapo, watu wote watakwenda huko huko, kwa sababu maneno yake yana mvuto. Lakini watu imetokea wanampenda, akisema wanasikia. Kwa hiyo utaifanya Maka iame, watu wote waende huko watakapoenda. Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Kumbe tufanyaje? Rai ya pili, tumtafutie chumba kidogo, tumfunge, abaki humo mpaka umfikie umauti. Pia Abu Jahali akapinga, akasema hilo haliwezekani, watu wa Maka nyamu wajui wanavyompenda yule, watakukusanyikieni nyie kwa ajili ya kumgomboa yeye, na nyie wakiamua kushambulieni hamtowaweza, na yule watamtoa na ataendelea kubaki hapa hapa. Mie nakupeni rai, naona bado hamjaisema. Na ili jina Abu Jahali lilimpata watu wa sasa, wakati mtume kashakufa na wao washakufa. Pale Maka haram ile, ule upande wa vyoo ndio ilikuwa mji wa Abu Jahali kule. Kwa hiyo watu kwa ghadhabu ya visa vyake kwa Mtume Muhammad wakasema lile eneo la mji wake kawekeni vyoo. Ndio vyoo vya Maka vya haram vipo, ule mji wote wa Abu Jahali ulikuwa, ukisoma historia. Kwa hata hapa mtu anataka kwenda sehemu yetu, asa mimi naenda kwenye nyumba ya Abu Jahali, maana yake inafahamika unakwenda wapi. Yaani wala tusipate tabu kutafuta naenda sehemu, usiseme ile lugha yetu, wewe sema tunaenda kwenye nyumba ya Abu Jahali, watu wanajua wewe unaenda wapi. Akasema mimi natoa rai, tutafute kila kabila mpaka kabila lake Mtume Muhammad naye tuchukue, tutafute kijana mmoja mwenye nguvu, tuwape panga zilizokubali kunolewa, waende wakamshambulie. Ushambuliaji wa mara moja, akitoa damu zitawavuruga wote wale. Kwa vyovyote akina Abdul Muttalib au Bani Hashim watataka fidia tu, kwa sababu hawawezi kupigana vita na watu wote makabila yote. Tutatoa fidia, basi jambo litakuwa limekwisha, tutaepukana naye. Lakini hao mliowasema hayo kumhamisha kufanyaje, watu watamfuata na bado wataendelea kuwepo. Hii ni mipango wanaipanga kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ule usiku sasa, kwa siku walioipanga ili wakamshambulie, Malaika Jibril anashuka na maneno ya Allah, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaktuluka au yuthbituka au yukhrijuka ila akhiri alaya. Anamwambia wao wanapanga na Mungu anapanga. Jamaa washakusudia huko. Leo watazunguka nyumba yako ili ukitoka itakuwa ndio mwisho wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kifanyike? Katika hijra tunajifunza kuna faida, ndio hizi sasa. Basi pakangojewa muda ambao wao wanataka kushambulia, si muda mwingine isipokuwa ni asubuhi alfajiri, ndio muda wa harakati huo. Mtanzania una wajibu wa kuwa mwanaharakati wa kujitafutia riziki, taifa lina kutegemea. Usiwe harakati yako kubaki katika mihrabu hizi za misikiti, unajifanya unaswali ya dhuhuri, kumbe unangojea nani ana kofia nzuri. Kwa vyovyote ni kumwambia nipe alfu atanipa. Uislamu hutaki hivyo.
Uislamu unataka watu watoke wafanye kazi, watafute, hata ikiwa kazi dhalili, lakini iwe kazi unapata riziki ya halali. Kwa muda ni huu, sio asubuhi na kukuta wewe umelala tu, unapumua kutumia viungo vyako vya mdomo miwili mpaka inakuwa haitoshi, unapumua na kiungo kingine huko. Ti ti, imekuwaje? Hamka. Kwa hiyo muda huu wa harakati, kwa vyovyote Mtume Muhammad ataamka na ataka aanze harakati zake kama mwanadamu. Ndio muda ule ule Mwenyezi Mungu akateremsha wahai kwa Mtume, soma Yasini wal Qur'anil Hakim. Faida wala usipate tabu kugombana na watu wanaotembea usiku. Ukitaka kulala itafune Yasini hiyo mpaka aya ya 10 sijui ya 9, Yasin wal Qur'anil Hakim, mpaka ukifika waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Hata usiku ukitaka kulala, wewe ukijiona Mwenyezi Mungu amekuriziki na una wasiwasi mtaani, watu wenyewe si wazuri sana, piga hiyo muda wa kulala, kakae getini pale, piga hiyo Yasini mpaka fahum la yubsirun, ingia ndani kalale, bunduki yako wala ifanye kazi siku hiyo, iweke unapotaka, ulinzi tosha, watalala wote na wao ndio watakayelinda ile nyumba. Wale vijana wa Kikuraishi waliopewa panga kali wamezunguka nyumba ya Mtume. Mtume kaambiwa soma hiyo, aliposema fahum la yubsirun, hawataona, wakalala kweli na hawajaona. Riwaya nyingine inasema walikuwa hawakulala lakini hawamuoni Mtume anapita. Lakini riwaya iliyosema kwamba walilala ikaongeza neno kwamba akachukua mafufu ya mchanga Mtume wote akajaza mchanga mdomoni, kisha yeye huyo akaondoka. Walipoamka kila mmoja anashughulika kutema mchanga mdomoni. Tena kimewamsha nini? Wamekuja kuona jua lishakuwa kali, limewamulika ule mwanga, ndio wanastuka kwenye usingizi mzito wa aya inayosema fahum la yubsirun waja'alna min baini aydihim sadda, tukapeleka mbele yao, tukapeleka kiziwizi wasione, lakini wasiwe na ufahamu. Wa min khalfihim sadda, na nyuma yao pia tukaweka pazia kiziwizi. Na Mwenyezi Mungu ndio yupo hivyo. Yupo mmoja katika wasemaji alisema, idha arada Allahu an yamdiya amrahu adhhaba al-uqula al-adqiya. Mungu ataupitisha lake, kwanza anaondoa ufahamu ule ufanyakazi wa akili za wale watu waelewa. Ndio maana unachukua mtu hapa unampeleka Aga Khan, kuna daktari bingwa wa shida yake ile, lakini kwa kuwa muda umefika yule mtu Mungu anaondoa akili ya yule daktari bingwa. Tena inawezekana drip ya maji tu angeweka yule angepona, lakini adhhaba uqula al-adhkiya, ili apitishe jambo lake, anamtoa ufahamu yule, akumbuki drip wala nini. Hatimaye anamshikashika tu mara ho, inna lillahi. Sasa nimekosea dakika 5 drip tu ingemuinua. Mungu aliondoa ili apitishe. Basi akaondoa akili za wale vijana Allah, wakalala. Mtume akatoka moja kwa moja katika nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kumekucha tena, waktu dhahira. Ali anamwambia Ali, baki hapa hapa. Alimwambia Ali, amka, chukua joo langu jifunike, mie natoka, wewe utabaki hapa, utarudisha amana za watu wote waliyenikubali na wasiyenikubali, amana zao nilikuwa nazo wapelekee wakati wananiita Aminu Sadiqul Amin. Faida za hijra, kufanya uadilifu hata kwa yule ambaye si katika wewe, kufanya uadilifu hata kwa yule ambaye kakufanyia khiana.
Wewe ukamfanyia uadilifu. Ndio tunaiona katika hijra ya Mtume Muhammad, faida ya hijra hiyo. La kafata linnasi bashira wa nadhira, aondoke tu kwa watu kadhaa, kabila kadhaa iliyozunguka nyumba yake, yani si rahisi. Mtume salama anatoka, pana mengi yaliyotokea mpaka anaingia katika mji wa Madina. Lakini njiani mule bado tunaendelea kutakiwa, tunahimizwa kuishi na Qur'ani, kwani ndio kumtegemea Allah. Njiani kuna mengi yalitokea mule, lakini Qur'ani ilikuwa inafanya kazi ya kufuta athari zile mpaka anafika Madina. Mtume fika Madina, watu wa Madina Allah aliwasifu wao, tabawwa udara wal imana min qablihim, wao walipokea dawa ya Mtume sallallahu kabla ya watu wa Maka waliyekuwa imewatokea pale. Yani Mtume kazaliwa pale, kakulia pale, wahai unashuka pale, lakini wao walikuwa tayari wamekubali dawa. Sifa zao, yuhibbuna man hajara ilayhi, atakayehamia kwao wao huwa wanampenda. Kwa walimpenda Mtume wakawapenda waliowafatana na Mtume waliohamia Madina. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kile walichonacho kinawahusu wao, wanapenda kutoa kwa ajili ya wenzao. Faida ya hijra, ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, pendelea kwa ndugu yako kile ambacho wewe unakipenda katika nafsi yako. Kwa hiyo Waislamu, tukizungumza hijra pamoja tunasherehekea, tupo katika mwaka mpya, lakini tujifunze hayo kuishi na Qur'ani, lakini kukumbuka kwamba sie tupo katika dunia hii kwa faida ya hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa billahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.